Ni story ya the one and only producer Magix Enga.
Magix Enga on the beat.
Kama hujui Magix Enga manze, huyu ni msee alirock the Gengeton era, na wakati alikuwa pale alitumikia hit after hit. As a matter of fact, hii ndio one of the songs yenye alishawahi produce.
Watoto na pombe, toto na pombe, toto na pombe.
Unajua alikuwa musician by the way?
Pia alikuwa msanii. Ah, mimi namjua tu kama tu producer, alikuwa na tumixia hapo hivyo vitu.
Yes. Alikuwa msanii. Yeah. Na alikuwa anajulikana sana kwa beef. For example, msee akikuja kumibia beat, anamwambia tumechoka na kusample. Hapa si Kenya si ng'ambo, hapa ni Kenya si ng'ambo. Unaona? Yeah, manze.
Wewe, mimi nilikuwa tu najua tu ma mix, ukisikia tu mix yake ina come, like unajua tu ndio producer. Ah, unajua yes.
Lakini kusema Magix Enga anafanya mix ni kama kumuita DJ. Ni song.
King, ithi ngikutshele every. Okay, baby, stop.
Now the story is Magix Enga is asking for funds manze to help him build his studio manze. Anataka some money, anataka some ganji manze. Ladies and gentlemen, check out this video.
So what I wanted to say, manze, wase, me I need your support. Nahitaji kuwa na studio yangu. Nimekuwa nikiwork na studio zingine ile ya kulipa studio time na nimekuwa limited. Juu pia mimi niko na wasanii na nahitaji Magix Empire irudi so that nisaini wasanii wangu ni wasupport, wajulikane, turudi kwa game vizuri. Manze, hata sijui niseme nini. Manze na mimi kutengeneza vitu noma noma, yani niko kwa time yangu, yani si unajua? And ni support yenu tu.
Hiyo time I think alikuwa na enough time ya kumake something out of him. Hiyo time akiproduce mangoma nini hivyo hivyo, ma mixes hivyo, mimi nilikuwa naona at that time ndo alikuwa anafaa athrive, like ilikuwa opportunity hapo ndo angeshikilia hivi na mkono afanye kila kitu, ajibuildie, like ajijenge studio.
Research was done inasema kwamba almost 90% of all the skills that tunajua kwa hii dunia, 90% ya skills zote zinaweza kuwa learned. Unaona? Sasa hizi the 10% yenye imebaki, hizi ni vitu zingine maybe ngumu ngumu. All you have to do ni kujituma into that. Hata ukienda kulima shamba nini, kumake ganji kiasi hapa na pale itakusaidia. The problem is unaanzanga kufikiria tu ile same same thing yenye ulikuwa nayo ikafail nini. Ukifail, try as much as possible kuhustle kama mwanaume.
Unapatanga tu wase wana thrive, wame like out of the talk of town, then out of like tuseme 2 years to come unapata msee alikuja akanyamaza hivyo. Ukienda kufuatilia story yake vile anaishi, unapata msee like ako hadi homeless.
Unajua kuna msemo mmoja mwenye amekuwa na same same story mwenye alisema the Kenyan music industry hailipi kabisa. Huyu ni the one and only Junior wa KTN.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, no one, no one.
So Junior wa KTN amemake a comeback this week on TikTok.
Watu wangu wa Kanairo, Nairobari, ndo huyu Junior wa KTN nimejileta live TikTok, mnione sasa. Mnaniulizia Junior KTN alienda wapi, Junior alienda wapi, Backen Toti walienda wapi? Junior ndo huyu, ndo huyu hapa Junior. Ameniulizia sana, nikasema we unajua nini, acha niende ni post video TikTok. Jumia hadi unajua mambo usanii mimi niliacha usanii ya Kanairo hakuna kitu. Usanii ya Kanairo hakuna pesa, hao watu wasiwadanganya, hawana pesa.
Nimekuja na hiyo time ile group yenye Ethics wakianza kuimba, ndo I think Junior pia alikuwa ameingia kwa music.
Yes manze. Yeah. Gengeton.
Yeah, gengeton.
Ni weekend na dai sakapedi na feel ka pending na bidi kwanza fegi mamoshi na kumedi kachain na madhegi mtaa ya maded na sura za kinyani bora npate wizi kiwake magizani.
Out of nowhere psh, akapotea kidogo kidogo, amekuja akatuambia hey, alipelekwa Mayolo na mzazi.
Kapotea manze.
Ha, huko ndo penye do iko like apata.
But kijana amethrive hadi sasa yako na accent manze.